Na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wataongoza ibada ya wafu kwa pamoja kwa kukumbuka walioaga dunia wakati wa maandamano siku ya Ijumaa ambao ni hii leo. Mkutano huo, mtazamaji, umeandaliwa katika uwanja wa Depaul Karen. Uongozi wa Azimio umeendelea kuwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kukabiliana na waandamanaji. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Kwa siku ya pili mfululizo, wingu la simanzi lilitanda katika mikutano ya wanaazimio la Umoja One Kenya. Wakizungumza katika mtaa wa Jericho hapa Nairobi wakati wa maombolezo ya bondia Rafael Shigali aliyeuawa wakati wa maandamano, viongozi hao walikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa mauaji ya waandamanaji.
Hii ndiyo kazi ambayo rais anaambia askari wake walifanya kazi mzuri. Hii nataka hao wanahabari wamuonyeshe, hii ndiyo kazi ambayo wanapigia, hii ndio wanapigia polisi makofi kwamba wamefanya kazi nzuri.
Na sisi kama viongozi wa Azimio tunawahakikishia kwamba tutatafuta haki hapa Kenya na nje ya Kenya. Ya pili, tutasimama na nyinyi.
Hatutaki kitu, hakuna baba haulizi kitu chochote, baba hataki nusu mkate. Sisi tunataka tu kuona watu wasidhulumiwe. Tunataka kuona chakula juu ya meza, tunataka kuona kila kitu iwe sawa na wananchi wengine.
Licha ya hayo, Azimio inasema haitarudi nyuma kwenye mikakati ya maandamano.
When will you deal with the price of unga? Today we have had reports that some international hackers have hacked government websites. Because the security apparatus in this country only knows how to respond to maandamano. They think that is the only security threat in this country.
Viongozi wa upinzani wamepanga kufanya mkutano wa pamoja wa maombi siku ya Ijumaa katika uwanja wa DePaul eneo la Karen kuendelea kuomboleza walioaga dunia.
Watakuwa wanaweza kuweka zile candle ama mishumaa, kuweza kuiwasha ile mishumaa popote walipo, kuweza kuweka maua pale ambapo watu walipigwa risasi wakafariki, ama kuweza kuweka yale maua kama alama ya kuonyesha wanaomboleza ile sumazu walionayo juu ya wale wa Kenya ambao walipoteza maisha yao.
Wanaazimio pia wamepanga kuanzisha jukwaa la kuchangisha fedha za kuwasaidia waathiriwa wa maandamano siku ya Ijumaa. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Familia ya mwanafunzi Mkenya mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikufa maji mjini